Mke wa Nabiyullahi Lut alayhi salam, wakati ambao wale malaika wameingia katika kile kijiji cha Nabiyullahi Lut alayhi salam, wale watu wakawa wamewaona, wamefika pale katika mlango wa Nabiyullahi Lut alayhi salam, mkewe wanagonga mlango, mkewe akatoka kuona ni vijana. Malaika wamekuja kwa sura ya vijana wazuri, mashababu kwa sasa wanasema mahensa. Mkewe alivyoona akatoka kuwaelekea wale mashoga wenzie kule, akaenda kuwapa taarifa, jamani, huko kwa mume wangu huko Nabiyullahi Lut alayhi salam kumekuja vyuma, wamekuja mahensam, vijana wamejaza, mashallah, wako vizuri. Kwa hiyo twendeni. Sio ameenda kuita mashoga zake kwa maana marafiki zake wa kike, la, ameenda kuita mashoga zake bimaana alkalima, ule ushoga ambao kwa sasa tuko nao, vijana wa kiume kuingiliwa kinyume na maumbile. Hawa ndio walikuwa marafiki zake na mke wa Nabiyullahi Lut alayhi salam. Akaenda akawashtua kule, wakawa wanagonga mlango, wanamwambia Lut, tufungulie mlango, tunawataka hao watu wetu uliokuwa nao humo ndani. Nabiyullahi Lut alayhi salam akasema kuambia, jamani, chukueni mabinti zangu hawa kama mnawataka, sisi mimi nawapa mabinti zangu hawa, hawa ndio halali kwenu nyinyi, lakini wala tukhzuni fi dhaifi, msiniadhirishe na wala msinifedheheshe kwa wageni wangu hawa. Wakati huo Nabiyullahi Lut alayhi salam mwenyewe hakuwa anafahamu kwamba wale ni malaika. Wala tukhzuni fi dhaifi alaysa minkum rajulun rashid. Wale watu, sikiliza maneno ya mafidhuli walivyomjibu Nabiyullahi Lut alayhi salam, wakiwa hawana hata presha. Qalu laqad alimta ma lana fi banatika min haqq. Ewe Nabiyullahi Lut, wewe unatambua ma lana fi banatika min haqq, sisi hatuna kwa watoto wako wa kike, hatuna haki yoyote sisi kuwachukua hao, hatuwahitaji hao. Fa innaka lata'lamu ma nurid, wewe Luti, wewe una kwa lugha ya sasa vijana wanasema unajizima wewe Luti, unajizima, unajijua tunaowataka sisi, hatutaki mabinti zako. Mabinti zako kila siku mbona tunawaona hapa, wewe una vitu vyetu ambavyo unavyo hapa. Wa innaka lata'lamu ma nurid, hakika wewe Luti unatambua vile tunavyovitaka sisi. Pale pale Jibril alayhi salam akamwambia Nabiyullah Lut, inna rusulu rabbik lan yasilu ilaik, tambua hakika sisi ni mitume ambao tumetumwa kutoka kwa Mola wako mlezi. Basi tambua ili jambo ambalo tunakwambia, lan yasilu ilaik, hawa mashoga wanaogonga mlango hawawezi kukufikia wewe. Faasri biahlika biqit'in min al-layl, agizo ambalo tumetumwa kutoka kwa Rabbil Arshil Azim, Mola mlezi wa arshi tukufu na walimwengu kiujumla, anasema wewe uondoke na watu wako pale tu panapobakia kipande fulani cha usiku kupambazuka kwenda asubuhi. Ondoka, tafuta wafuasi wako ambao wamekuamini wewe, ondoka nao. Faasri biahlika biqit'in min al-layl wattabi' adbarahum wala yaltafit minkum ahad. Lakini pia katika maelezo, wakati unachukua watu wako unaondoka nao, sharti ni moja, wala yaltafit minkum ahad, waeleze watu wako na wewe mwenyewe Lutu alayhi salam, asigeuke miongoni mwenu yeyote nyuma, illa mraatak. Lakini akavuliwa mke wa Nabiyullahi Lut alayhi salam, akaambia wote wasigeuke na hawatogeuka kwa taufiki ya Allah tabaraka wa taala, illa mraatak, isipokuwa huyo mke wako, yeye atageuka. Innahu musibuha ma asabahu, hakika yeye huyo mkeo kitampata kile ambacho kitakaowapata hawa mashoga ambao sasa hivi wanakuja kugongea mlango hapa. Inna maw'idahum as-subh, ahadi yao ni asubuhi, pale panapokaribia kukucha majogoo yanawika. Nadhani watu mnafahamu wakati kama huu. Alaysa subhu biqarib, Jibril alayhi salam anamueleza, anamwambia alaysa subhu biqarib, hiyo asubuhi wala haiko mbali, iko karibu mno. Nabiyullah Lut alayhi salam alipopewa maagizo akatoka. Muda ule ulipofika akatoka, jamani, yalla yalla yalla, enye watu wangu, enye mloniamini, mlomwamini Allah tabaraka wa taala, tuondokeni. Na watu wa zama hizo waliokuwa wamemkubali Nabiyullah Lut alayhi salam, wanapomwona Lut anawaamrisha katika jambo wala hawaulizi. Lut anaambia yalla, tutokeni, tuondoke katika maeneo haya.
Wale mashoga wanashangaa, hata mkewe hakumwambia. Baada ya kuambiwa kwamba mkeo naye ni miongoni mwao, ni atajumlishwa katika kikundi hicho. Lutu akaenda kuamsha watu wake, yalla yalla, tuondokeni, lakini msigeuke nyuma. Ndivyo Allah tabaraka wa taala alivyoamrisha, msigeuke nyuma enyi watu wangu. Yalla, watu wakaanza kuondoka, wakaanza kukimbia. Allah tabaraka wa taala anaendelea anasema, falamma jaa amruna ja'alna 'aliyaha safilaha. Allah anasema wakati ambapo sasa iliposhuka amri yetu, ilipokuja amri yetu katika kile kijiji, ja'alna 'aliyaha safilaha, tukakijalia chini juu, yani mithili ya mtu ambaye anageuza chapati. Kisa wanachuoni wanaelezea Jibril alayhi salam ni malaika mkubwa kuliko malaika wote, lakini ndiyo kiongozi wa malaika wote, ana mbawa 600. Jibril alayhi salam kile kijiji alichomoa mbawa yake moja tu akakichota, kisha akakipandisha mpaka karibia na mbingu ya kwanza, alafu akakiachia kikageuka namna hii. Ya billah, ni jambo zito yenye waja wa Allah, watu waliofanya vitendo mfano wa hivi ambavyo vinafanyika katika ummati Muhammad alayhi salam waliangamizwa. Lakini leo hii ni wapi? Ni wakina nani hawa wanaodai haki zao? Ni hawa wanaodai haki zao, eti wanataka haki zao. Mashoga wanadai haki, wanaharibu jamii,